Hello, mambo vipi? Mko poa? Mimi niko poa na karibu sana kwenye channel yako pendwa kabisa. Na leo tuko na top 10 ya mastaa wa kike na wa kiume ambao wamezaliwa mwezi huu wa tano, yaani mwezi Mei. Huyu hapa ni Yami Yami, kama unamjua, amesainiwa kwenye The African Princess Label, ambayo hiyo lebo yuko Nandy pia, ambayo hiyo lebo inamilikiwa na Nandy, lakini Yami ndiyo msanii wake wa kwanza kumtangaza na anafanya vizuri sana, hivyo tumpongeze, kwani Yami amezaliwa mwezi wa tano, yani tarehe ya leo, tarehe 20 Mei ndio siku ambayo amezaliwa mwanadada huyu mrembo kabisa. Na mwezi huu wa tano bwana, asikwambie mtu, umebarikiwa wanawake na wanaume warembo sana ambao wamezaliwa kwa mwezi huu. Okay. Mwezi huu pia amezaliwa Dayna Nyange, ambaye na yeye aliweza kuposti kwenye mtandao wake wa kijamii akimshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, na aliweza kufanya charity kwa ajili ya kuwapa chakula watu ambao wamekuwa hawana uwezo wa kujipatia chakula chao cha kila siku. Hivyo aliweza kupika chakula kingi na kwenda kukisambaza kwa watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Alisema mwaka huu hivyo ndivyo ameweza kujisikia kusherehekea birthday yake na sio kama mara zote anavyofanya kwenye birthday zake. Hivyo aliweza kushirikiana na watu wenye mahitaji maalum. Na Mina Ali pia, mtangazaji huyu wa kike mrembo kabisa, mashallah, naye ameweza kuzaliwa mwezi huu hapa wa tano. Amekuwa na mchango mzuri sana kwenye kuinspire female watangazaji kwenye hii industry yetu ya Tanzania, na amekuwa star ambaye ni mfano wa kuigwa kama alivyosema hapo awali, lakini pia amekuwa star mwenye mafanikio sana sana kutoka kwenye kazi yake hiyo. Ameweza kupendwa na kujulikana na watu mbalimbali, wasanii na sisi hapa pia watu wa kawaida tumeweza kumfahamu na kumpenda. Mpambanaji sana, inspiration kwa watu wote, ni pia na ana moyo wa mkarimu na ameweza kukuza vipaji vingine na vingine. Okay. Mwingine ni huyu hapa Aaliyah, ambaye huyu ni mwanadada mrembo pia, amezaliwa siku moja, yeye na Mina Ali waliweza kuzaliwa tarehe moja. Na yeye pia ni mtangazaji mrembo sana, mashallah. Alikuwa kwenye kituo kimoja cha utangazaji ambacho kinafanyika kwa jina la Wasafi. Amekaa hapo kwa muda kidogo, akapumzika kidogo kwenye career yake, na sasa hivi amerudi tena kwa kishindo sana sana sana. Mtangazaji fulani hivi ambaye anafanya red carpet zionekane kuwa rahisi kwenye kuzitangaza, uvaaji pia anavaa vizuri, ana inspire watu kwa kuhusu kipaji chake. Watu wengi wameingia kwenye fanya utangazaji wakimtazamia yeye, hivyo basi amekuwa inspirational kwa watu tofauti tofauti. Na mtu mwingine ni huyu hapa Faraja Kotta. Huyu alikuwa Miss huko enzi za nyuma kabisa, aliweza kushika taji la Miss Tanzania nambari 1 kabisa, lakini pia sasa hivi anamiliki NGO yake na taasisi hiyo imekuwa ikisaidia msichana ama wasichana. Hivyo tumpe pongezi kwa kuwa mfano wa kuigwa, kwani anazidi kuendeleza maendeleo mbalimbali hapa Tanzania. Na mwingine ni huyu hapa Chioma, Chioma Baby. Huyu ni Chioma wa Davido ambaye na yeye amezaliwa mwezi huu wa Mei. Chioma ameweza kufanya birthday yake ambapo mpenzi wake Davido naye alikuwepo naye kwenye kusherehekea birthday yake. Huyu ni star wa Nigeria jamani, sio wa Tanzania. Na mwingine ni huyu hapa star mdogo kabisa, upcoming star. Huyu ni mtoto Alikiba na yeye amezaliwa mwezi huu hapa wa tano. Huyu ni mtoto wake wa pili kutoka kwa yule mama wake wa Kenya, Amina. Hivyo basi yule namba 2 ndio huyu amezaliwa mwezi huu wa Mei. Huyu ni DJ na producer pia wa muziki na vitu mbalimbali hapa Tanzania, na yeye amekuwa star ambaye amezaliwa mwezi Mei. Ni hayo tu, naomba unitajie mwingine ambaye.